Umeona?
Hapana, umeona nini? Wale, hii nyumba nzuri sana. Ina tiles safi, vyoo vya aluminium, alafu kodi yake ya kawaida. Kodi yake ndogo sana. Ni bahati sana, si ndio?
Na hilo ndo linanipa mashaka. Nyumba nzuri, alafu bei kidogo. Kuna kitu.
Acha hofu zako. Ni kawaida tu. Labda mwenye nyumba na roho nzuri.
Roho nzuri au roho nyingine?
Umeona?
Ndiyo, nimeona. Asma, mlango wa nyuma umefunguka kwa mara ya tatu.
Labda ni upepo.
Upepo hauwezi kuandika majina kwenye kioo cha bafuni.
Kioo cha bafuni. Kaka, ulisema inarudisha watu wake. Unamaanisha nini?
Miaka 7 iliyopita kuna wadada wawili walikuwa wanaishi humu ndani. Mmoja alitoweka na mwingine akapata kichaa.
Walifanyaje?
Walifungua mlango wa chini.
Kuna mlango wa chini.
Ila ulifungwa kwa damu. Hivyo msije mkaufungua.
Na damu? Sasa tunafanyaje?
Nilijua mtashindwa kulala. Nilitaka kuja jana usiku, lakini
Unajua nini kuhusu hii nyumba?
Nyumba hii ilijengwa juu ya kaburi, na kila anayefungua chumba cha chini basi huanza kusikia sauti ya aliyezikwa humo.
Na vipi tukiamua kuondoka?
Huwezi kuondoka mpaka umrudishe aliyeondoka.
Mlango wa chini ni kuzimu na ni hatari sana.
Asma, nani yuko ndani?
Shika hizi funguo.
Wanda, unaenda wapi?
Kuna mtu ananiita.
Mbona kuna mtu mahali hapa?
Hawatofanikiwa kutoka kwa sababu wameshagusa mlango wa chini,
Kwa nini unachelewa kuikamilisha kazi yako?
kwa sababu mmoja wao kati ya wale anaonekana ana nguvu za ziada na anahisi kila kitu kinachoendelea.
Asharara. Leo usiku nahitaji ukaikamilishe kazi.
Wanda, haujalala tena? Huu ni usiku wa pili sasa. Utakesha mpaka lini?
Unadhani unawezaje kulala wakati nyumba ikiwa inazungumza?
Wanda, nakwambia tena, hii ni kwa mara ya 100. Hakuna nyumba inayozungumza mama.
Acha kujipa stress basi.
Sikujazi shinikizo. Lakini Asma, chini ya hii nyumba kuna mtu anaishi.
Huu umemuona?
Hapana. Ila nimesikia mara tatu na kushindwa kupambana naye. Sauti ya mwanamke anaongea, anasema anaumia.
Basi sawa. Kama ni hivyo, twende mchana tukachunguze. Ndoto upotea tukifika kwenye ukweli.
Na tukikutana na ukweli ambao sitaki kujua.
Sidhani, na hakuna kitu kama hicho. Wewe twende tu. Kwa hiyo, jana uliona nini bafuni?
Si kitu ambacho naweza kuelezea vizuri. Niliona maandishi, lakini sikuyagusa, ilitokea yenyewe.
Haya mambo yanaweza kuwa stress tu. Wanda una mawazo sana. Inabidi upate muda mzuri wa kupumzika.
Kwa nini hupendi kuamini isipokuwa unachokiona?
Kwa sababu kama nikiamini, basi itanibidi nikubali kwamba hapa tuko peke yetu.
Hamkustahili kuja hapa.
Bado hauamini?
Naona usiku hamkupata tena usingizi.
Tunapigwa na mambo ya ajabu usiku na tunayasikia.
Hiyo ina maana ameamka tena.
Nani?
Aliyefungwa chini ya nyumba.
Kwa hiyo ni kweli kuna mtu humu ndani?
Haikuwa mtu baada ya kurudi tena. Na ndio maana ule mlango ulifungwa kwa damu, sio kufungiwa tu.
Nani alimfanyia hivyo?
Walikuwa ni watu wa familia yake ili kumzuia asiweze kuwarudia.
Kwa hiyo sasa sisi ndo tumemwamsha?
Hapana. Nyumba huamka pindi inapohisi damu mpya imeingia katika hii nyumba.
Wanda usifungue mlango.
Sitaki kufungua. Yeye ndo anayefungua.
Mrudishie aliyepotea.
Wanda, haya mambo sio ya kawaida tena.
Ndugu zangu, msije mkanilaumu. Nilijaribu kuwatahadharisha tu.
Kwa nini ukaipangisha tena? Na unajua hii ni nyumba yenye laana.
Ninahitaji pesa. Na kila anayejua hii nyumba hakubali kupanga. Kwa hiyo mkaja nyinyi bila maswali.
Na haya tunayopitia, alipitia nani kabla yetu?
Wadada wawili kama nyinyi walitaka kumtoa aliyefungiwa huko chini. Mmoja akaondoka, mmoja akabaki.
Kwa hiyo hakuna anayetoka salama.
Wale wanaoacha wengine ndio wanaookoka.
Hapa tumwache mtu, lazima tuondoke wote.
Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama.
Wanda, unaniambia hujasikia mlango ukigongwa?
Asma, hii imezidi sasa. Kila usiku ni kelele.
Nimejaribu kupuuzia, lakini leo naona kama kuna mtu nje.
Na mbona kila mara ukisikia mimi sisikii?
Unadhani leo nimekuchagua wewe?
Labda kuna mtu anatufuatilia.
Asma, mimi kesho natoka hapa. Nimeshajua hii nyumba ina historia.
Kwa unataka kuniacha peke yangu? Lazima tubaki hapa tujue ni nini kinachoendelea.
Lakini wewe umeanza kuonekana kama sijui kama unanisikiliza vizuri siku hizi.
Wanda, mimi sijabadilika. Ila nahisi kuna mtu au kuna kitu hakitaki sisi tuishi hapa.
Na hicho ndicho kinanipa hofu zaidi. Umeona?
Hapana, umeona nini?
Wewe ni jasiri au una kichaa?
Kama kuna mtu anagonga mlango kila usiku, leo lazima nijue.
Lakini hatuoni mtu yeyote hapa.
Labda yupo hapa na anatuangalia. Wanda, nimeamua. Kesho asubuhi tutamuita mwenye nyumba.
Aje aseme nini sasa? Na anajua hii nyumba ina shida.
Basi leo usiku hatutalala. Tutakaa macho.
Wewe unataka kuonana na roho uso kwa uso?
Wewe ni nani? Unataka nini?
Mmekuja hapa kwa nini?
Hii ni nyumba ya kupanga. Nikosa kuishi hapa?
Hii nyumba si ya kupanga. Ni nyumba ya kukumbukwa.
Unajua chochote kuhusu msichana aliyewahi kufa hapa?
Kwani Sengo hajawaambia?
Hapa ndipo roho inapocheza.
Roho ya nani?
Kuna msichana mmoja alipoteaga miaka mingi iliyopita na hajawahi kupatikana mpaka na leo. Kwa hiyo hii nyumba ilibaki kuwa ya wageni tu. Wanakuja, wanaondoka, wanakuja, wanaondoka.
Na ni kwa sababu ya nini?
Ni kwa sababu nyumbani kwake hakufunga safari vizuri.
Hii sasa ishakuwa noma. Kaka, tunaomba ukweli. Usiku kuna mambo ya ajabu yanatokea.
Kila nyumba ina kelele zake. Na kelele za hapa mbona za zamani tu.
Hapana. Kelele za binadamu sio kama zile. Tunahitaji kujua historia.
Kwa hiyo mnahitaji kuishi bila vituko. Kwani kuna nini kimetokea?
Kuna kivuli cha mtu.
Wey! Hilo jambo silitaji hapa. Silitaji kabisa.
Harufu ya uongo iko kila kona. Sengo hataki kusema. Mishi anaongea nusu nusu.
Hii nyumba inakumbuka kitu na kinahusiana na yule binti.
Lakini mbona unamuona wewe tu?
Labda ni kwa sababu alitaka nimsikie.
Bado sijamaliza.
Unataka nini? Na kwa nini uko hapa?
Mwili wangu haukuwahi kutoka hapa.
Mwili wako hukuwahi kutoka hapa? Kwani wewe ni nani?
Chini ya hii nyumba kuna chumba na ni hatari sana. Kwa nini mlikuja hapa?
Sisi ni wapangaji, lakini hatukujua ni nini kinaendelea humu.
Tunataka kutoka hapa. Nini tufanye? Wanda, hatukuweka hivi mlango jana. Au tuliweka?
Hapana, tuliufunga na ulitoa kabisa mlio wa kufunga. Hapa kutakuwa kuna kitu hakipo sawa.
Alafu mbona kama kuna ile harufu ya mkaa umezimika? Wakati humu ndani hatutumii hata jiko la mkaa.
Asma, kutakuwa kuna mtu aliingia usiku wakati tumelala.
Asma, lakini hapa tulipaacha pasafi, na hii sio rangi, hii ni damu.
Damu. Lakini ni kavu na imetoka kwa muda. Sasa inakuwaje mtu aje aache alama za damu asichukue kitu?
Asma, kuna mtu anatufuatilia. Tuondoke hapa.
Subiri, hii nyumba ina historia ambayo hatujaelewa bado. Kila tukikimbia kuna kitu kinatufuatilia.
Usifanye. Asma, usifungue.
Kuna mtu ndani. Nasikia pumzi.
Hiyo o maana yake nini? Ni alama ya nini?
Haya maandishi hayakuwepo jana. Kuna mtu anacheza na akili zetu. Mbona kuna miguu miwili imekanyaga? Halafu imeishia tu bila kufika ukutani.
Nyayo hazina viatu na ni za mtu mzima. Asma, hapa hatuko sehemu salama na sijui tutatokaje.
Wanda, sikia. Kuna mtu ananong'ona.
Mnafuatilia.
Asma, kama kuna mtu ameanza kupiga picha za usiku, hii tena sio mzaha.
Mzee Zakaria amesema hivi, ile nyumba haijawahi kuishi na watu zaidi ya siku 3. Kuna sababu.
Au wameaga. Sisi jua. Huu upepo wa ghafla mbona kama unatuvizia?
Kuna mtu anatembea Kwenye kivuli cha majengo. Hamumuoni, lakini nahisi mtakuwa mnamsikia.
Asma, hii imeandikwa sasa hivi. Tulipotoka hatujaiacha.
Kaka,
Naam.
hii ina maana gani?
Hili ni onyo. Mwenye nyumba hii aliyetoweka hakutaka kabisa irudiwe, na sasa amevunja utulivu wake. Hii ni hatari.
Asma, angalia dirishani.
Hii sio alama ya kawaida. Hizi ni herufi ambazo zinakamilisha jina.
Jina?
Jina.
Jina la nani?
Hebu tulieni. Tulieni.
Wanda, leo tunaondoka humu ndani. Tulikuwa tukijidanganya wiki nzima kwa tutamaliza hii siri, lakini hakuna ninachokiona.
Lakini tukiondoka bila kujua nini kinatuandama, tutavifuata mpaka lini? Na mbona kila tukipiga hatua chache kinaonekana nyuma yetu?
Sawa, basi leo tunamaliza. Sitaki tena kurudi kwenye hii nyumba. Hata iwaje.
Asma, umeona?
Sitaki kuangalia. Leo ni mwisho.
Lakini kwa nini tusimuite tena yule kaka? Maana yule kaka alisema inatakiwa tumwambie kile ambacho tutakiona usiku ule.
Tunamwita aje kufanya nini sasa? Wakati mwanzo tulimwambia na vile vile akatuambia mnajua kuliko mnachofikiri. Wala hakutusaidia chochote.
Lakini Asma, ile sauti ambayo ilisema rudisheni kilichopotea ilikuwa inatuhusu sisi.
Hatujawahi kuchukua kitu chochote kwenye hii nyumba. Na hii nyumba sio ya kwetu. Hatujawahi wala hata kugusa vitu vya wamiliki wa zamani.
Wanda na Asma, kwa nini mmeamua kutoroka tena usiku namna hii?
Samahani sana Pude. Mambo yamezidi kuwa mazito sana humu ndani. Hatuwezi tena kwa kweli.
Kwa hiyo ndio mmejua leo hii nyumba ilishawahi kufungwa miaka 4 mfululizo. Hamkupewa taarifa?
Tulipewa, ila tulijua ni maneno tu ya mtaani.
Kuna msichana aliwahi kuishi humu na alikimbia usiku wa manane, hakuwahi kuonekana tena. Alikuwa rafiki yangu, na hiyo siri mnayoitafuta ipo humu ndani.
Sikiliza Wanda, hatuondoki sasa hivi. Lazima tujue kila kitu kinachoendelea hapa ndani. Pude akatukumbusha kitu cha msingi.
Lakini kwa nini tumerudi? Asma, kuna kitu hakifai.
Kwa sababu kama tusipojua sababu ya yule msichana kuchukuliwa, basi kitatutokea na sisi.
Asma, unaisikia sauti?
Hii ni hatua ya mwisho. Umakini unahitajika sana Wanda.
Hapa hatujawahi kuja. Na mbona kama hatuoni vizuri?
Angalia huo ukuta pale. Kuna michoro kama mtu aliandika kwa misumari.
Msichana wa kwanza alijificha hapa. Asma, hii sio kawaida.
Hapa ndipo siri ilipojificha. Kuna mlango mdogo umefungwa kwa vyuma.
Hivi kweli tunataka kufanya hiki? Asma, ngoja nimpigie rafiki yetu Pude aje ahangaike na sisi.
Sawa, mpigie sasa hivi.
Njoo nyumbani haraka, kuna kitu kimetokea sio kizuri.
Vipi? Anakuja.
Ndiyo.
Nimekuja. Mbona mmepiga simu kama kuna dharura?
Ndiyo. Ndani ya kile chumba kuna michoro ya kutisha sana, na kuna mtu alikuwa anaishi kabla yetu sisi.
Jamani, hamkuambiwa? Hii nyumba ilifungwa kwa kesi ya kupotea kwa msichana.
Hayo ni maneno ya mtaani. Tuliyasikia lakini tukayapuuzia. Ila sasa yanatokea.
Hii nyumba haifai kwa sasa kuishi mtu mmoja. Na msipokuwa makini mtakuwa kafara ya pili.
Fungueni tuone ni nini.
Heleni moja. Asma, ile sauti usiku ilisema rudisheni kilichochukuliwa. Ina maana hii heleni ni ya yule msichana?
Daftari inaonekana limechoka. Soma Asma.
Ameandika hivi: wamenifungia humu ndani, nikipiga kelele hawanisikii. Usiku kuna kivuli kinakuja, kinataka nishike vitu vyake, lakini sikubali. Ameishia hapo, hajamalizia.
Tumemaliza. Hii ni mwisho.
Asma, limeenda?
Ndiyo. Hapa ndo siri ya msichana ilipofungwa. Hatuna dhambi tena, hatukuchukua kitu cha mtu.
Nyumba imefungwa rasmi. Msirudi tena huko.